Walete timu uwanjani tarehe 15 tuwapasue. Wanaogopa kupasuliwa na Simba, walete timu tarehe 15 tuwapasue, tuwashone za kutosha. Kila wakichungulia, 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 wanaona pigwa bao 5. Kila wakichungulia. Ndio maana kelele zote hizo wanahamishia kwenye kichaka cha kujifichia kwamba hatuchezi. Waongo watupu.
Mo, kwema.
Kwa maana mbili.
Safi, mambo yanaenda.
Alhamdulillah niko vizuri.
Sasa bwana, watani wako leo hii bwana walikuwa na kikao kizito sana katika pale bodi ya ligi. Walikuwa na mazungumzo marefu sana, lakini baada ya mazungumzo kuweza kutamatika, wamerudi na msimamo wao na kutuma barua katika mitandao ya kijamii na kusema kwamba msimamo ni ule kwamba hatuchezi. Una maoni gani hapo?
Ni utoto.
Ni utoto ule
Ni utoto wa hali ya juu, ni utoto wa kiwango cha lami, ni utoto wa kiwango cha FIFA na CAF. Ni utoto wa kiwango cha juu sana ambacho Yanga wanachokifanya.
wanachokifanya Yanga.
Ni mazingaombwe, ni jukwaa la comedy la wazi. Unanielewa?
Nakuelewa.
Wao kama klabu ya mpira wa miguu hawapaswi kufanya upuuzi ambao wanaufanya. Nimesikitika sana.
Huo ni utoto.
Ni utoto wa kiwango cha juu sana. Unajua kuna maisha lazima ujue unataka nini.
Sawa.
Mara baada ya sakata hili kutokea, Yanga Afrika waliamua kukata rufaa baada ya mchezo kuahirishwa na 184 wa dabi ya Kariakoo, wakaamua kwenda kwenye mahakama ya juu zaidi, wakiamini vyombo vya hapa ndani chini ya TFF na bodi ya ligi haviwezi kuwatendea haki.
Sawa. Sawa.
Wao wakaamua kwenda juu. Wao good. Wameenda kushtaki nani? Wamewashtaki watu watatu. Wamewashtaki Simba, wameshtaki TFF, wameshtaki bodi ya ligi.
Ndio.
TFF, Simba, bodi ya ligi wasema well and good, hatuna shida, tushtaki tu.
Ndio.
Unaona vizuri?
Nakuelewa.
Tunasubiria hukumu ya kesi hiyo. Kila taasisi ikapeleka utetezi wake mezani na wanasheria wake mezani wa kuweza kuchakata hiyo kesi. Mwisho wa siku Yanga Afrika ikapeleka wanasheria watano. Mwisho wa siku maamuzi ya kasi yakatoka, Yanga Afrika imeferi kwa ile shtaka, kesi ikawa terminated and deleted from CAS Hansard, you know?
Pata.
Unaona nzuri?
Yeah.
Hasa kama kesi imekuwa deleted na terminated na deleted, wakapaswa kurudishwa chini mahakama za chini au kwenye vyombo vya chini ambako TFF wakaendelea kuwa na msimamo wao kwamba wao hawawezi kwenda kwa vyombo hivi vya chini.
Ndio.
Wanataka nini tena? Na kati haki, chombo ambacho waliona kina haki kinaweza kikawapa haki, kimewatupilia mbali shauri lao, limeonekana hawana mashiko, likarudisha chini.
Kimewaletea.
Leo bodi ya ligi wanapanga ratiba, unaendelea kugomea kwa minadhiri ipi? Mbona hujulikani unataka nini?
Wanachokitaka ni haki yao tu, yale kusema kwamba viongozi wajiuzuru watoe sababu.
Yaani ni sana mtoto mdogo unaulizwa una njaa? Umeshiba ndio. Una njaa ndio. Umeshiba ndio. Yaani hujulikani unataka nini? Ndio Yanga Afrika. Kwa sababu gani? Sababu za kuahirishwa mchezo ziliwekwa wazi.
Yeah.
Klabu ya Simba ikatia kupeleka timu uwanjani. Wewe kwa kielele chako unapeleka timu uwanjani wakati kwenye mpira wa miguu umesema hakuna mpira siku hiyo.
Hamna mpira.
Unapeleka timu uwanjani kwa sababu zipi za msingi? Leo bodi ya ligi imekaa ikaona sio busara hawa watu wapiga piga makelele kama mahayawani huko mtaani, hatuchezi hatuchezi hatuchezi, basi tuwaite tuwasikilize wana hoja gani?
Tuongee.
Kwa sababu wao walikataa kwenda kuifuata bodi ya ligi kuipelekea malalamiko. Basi bodi ya ligi kama tuwaite tuwasikilize.
Joeni.
Leo imewasikiza pale kuna ofisi za bodi ya ligi pale Ilala Mafao House kwenye jengo la LCF. Wameitwa pale, wamekwenda na hoja zao nne. Hoja ya kwanza wanasema kamati ya uendeshaji wa bodi ya ligi ijiuzuru yote, ivunjwe.
Sema hivyo muda.
Ya kwanza maana yake na mwenyekiti Steven Mguto hamtaki. Ya pili wanasema CEO Almas Kasongo wa bodi ya ligi wanataka afukuzwe ajiuzuru. Ya tatu wanasema katibu wetu Kidau, katibu hodari, katibu bora sana Wilfred Kidao, kwamba ajiuzuru wa TFF. Na nne wanasema bodi ya ligi iwe ni chombo huru ambacho hakiingiliwi muda wote. Yote hao ukiyaona ni nonsense, hana mashiko kabisa.
Ana mashiko.
Wewe leo namfukuza Wilfred Kidao, kazi kubwa aliyopiga Kidau katika Tanzania kwenye soka ni kazi ya kutukuka na kila mtu anaijua.
Sawa.
Bodi ya ligi viongozi wake wamefanya kazi kubwa. Leo ligi namba 6 barani Afrika kwa ubora ni hawa viongozi wa ligi walikuwepo. Yanga Afrika amechukua ubingwa mara 4, hawa viongozi walikuwepo. Leo wanaonekana ni wabaya.
Simba sisi tumekosa ubingwa mara tatu mfululizo chini ya bodi ya ligi, mbona tujalalamika?
Kimya.
Na hatuna malalamiko kwa mtu yote. Mbona tumeridhika? Hawa sio klabu ya mpira. Unajua Yanga Afrika ni klabu ya mpira, isijisaulishe. Wao sio bendi kama tunazungumzia FM Academy ya bendi, au tunazungumzia wao ni kikundi cha vikoba, au wao ni bendi ya taarabu ya kupeana mipasho kama Hadi Yakoba. Wao ni timu ya mpira wa miguu.
Sawa sawa.
They should play football.
Ndio.
Wanatakiwa wacheze mpira wa miguu on pitch. Unaona vizuri?
Kweli?
Ndio wamesajiliwa kwa kazi hiyo. Sasa wanapotuletea ujuaji mwingi, kila mmoja hatuchezi, hatuchezi, wanakosea mpira wa miguu, wanakosea mamlaka, wanazikosea mamlaka, wanaikosea bodi ya ligi, wanaikosea TFF, lakini pia wanaikosea Watanzania. Nimesikitika sana leo kuwaona watani zangu akina Godi Yanga na Mwalimu Yanga wanakwenda kupiga kelele kama machizi pale kuna ofisi ya serikali pale TF, lile jengo la Mafao House pale ni CCF House, ni jengo ambalo lina ofisi za umma.
Sawa sawa.
Kuna ofisi za NSSF mkoa wa Ilala na ofisi za NSSF mkoa wa Temeke ziko pale. Unakwenda kupiga makelele na maspika yako, hatuchezi, hatuchezi. Maana yake unawaharibu, unawafanyia fujo watumishi wa serikali wanahudumia umma. Kwa leo watu wameshindwa kufanya shughuli zao pale kwa sababu kuna machizi yako pale yanapiga kelele, hatuchezi, hatuchezi kama zuzu. Why? Ndio maana kuna mwenzao alisema kule timu ile wawili tu ndio wenye akili. Ni kweli. Sasa sikilia, wameitwa viongozi wao ndio wameitwa kwenye bodi ya ligi, kuna kikao, wale mashabiki wameenda kufanya nini pale?
Wameenda kusupport hapo.
Kusupport nini? Na kati hawajaitwa wao. Unaona wito wa barua ya TFF na bodi ya ligi umesema njooni na mashabiki wenu au njooni na machawa wenu.
Wanakwambia Yanga ilipo nao pia wapo, viongozi wangu wakiwepo nao pia wapo.
Ina maana wao hawauamini uongozi wa klabu yao, kwa sababu wale wameenda kuwakilisha kwa niaba ni viongozi ambao wao wamewachagua wakula.
Sawa.
Arafat Haji makamu wa rais, Alex Ngai excom committee, unazuri, Ali Shabani Kamwe na wengineo, Andy Mtine CEO wa klabu yao, hawamwamini mpaka nao wawepo.
Wanamwamini.
Sasa kwa nini wanakwenda kutupigia kelele kwenye ofisi zetu za umma ambazo zinahudumia Watanzania wengi, na leo watu ofisi nyingi zimeshindwa kufanya kazi kwa sababu za kelele za watu wapumbavu ambao hawana shughuli ya kufanya.
Hiyo inakuonyesha picha gani?
Wanakwenda inaonyesha pale kuna timu ile wenye akili ni wawili tu. Unaona vizuri?
Unaamini katika hiyo?
Ya, mimi nimeamini leo, nilikuwa siamini, yani leo ndo nimeamini. Wameitwa viongozi wao, wale machawa na mashabiki wameenda kufanya nini pale? Wewe ni kiongozi.
Hamna, sio.
Godi Yanga ana uongozi gani pale Yanga? Mwalimu Yanga ana uongozi gani pale Yanga? Kizinga na Uchebe Baraka wana uongozi gani pale Yanga?
Pesa tu. Ni pesa tu wale.
Sasa wana barua imesema viongozi wa Yanga wanaitwa na bodi ya ligi. Wao kelele gani kimewapeleka pale nje kwenda kutupigia kelele kwenye ofisi zetu za umma? Eh? Maana yake wamekosa shughuli ya kufanya. Unaona? Kwa hiyo kimsingi Yanga Afrika waache tantanta nyingi kama bendi za waimba tarabu. Unaelewa? Walete timu uwanjani tarehe 15 tuwapasue. Wanaokopa kupasuliwa na Simba, walete timu tarehe 15 tuwapasue, tuwashone za kutosha. Kila wakichungulia, wakichungulia, wakichungulia wanaona pigwa bao 5. Kila wakichungulia. Ndio maana kelele zote hizo wanahamishia kwenye kichaka cha kujifichia kwamba hatuchezi. Waongo watupu. Waongo watupu wale.
Kumbe kuna kitu wameona?
Wanafiki kabisa, wameangalia kwamba wanapigwa bao 5 zinarudi.
Na Simba.
Na sisi tunaandika mabango mtaa mji mzima tunaweka mabango. Unaona vizuri? Kwa hiyo wameona hizo bao 5 zinarudi. Sasa wameamua kutafuta kona kona nyingi.
Chocho.
Kona kona chocho. Ni sana mtu akitaka kunyima hela, ukimwomba hela, atakwambia subiri ATM, si kadi ya mfanyikazi, subiri mtandao unasumbua. Kumbe hana hela, takataka.